P Diddy, rapa mwenye umri wa miaka 54, anadaiwa kumpiga mvulana mmoja ambaye alisafiri na familia yake kwa ajili ya mikutano na wakuu wa tasnia ya muziki katika chumba cha hoteli mjini New York mwaka 2005. Sean Diddy Combs ameshtakiwa kwa kumpa dawa za kulevya na kumdhalilisha kingono mvulana wa miaka 10 katika kesi mpya. Kesi ya pili mpya inamtuhumu gwiji huyo wa muziki wa hip hop anayeshikiliwa jela kwa kumshambulia kijana mwenye umri wa miaka 17 ambaye alishiriki kwenye kipindi cha television cha Making Band mwaka 2008. Ni shutuma za hivi karibuni katika wimbi la kesi ambapo washtaki wanadai walinyanyaswa kingono na Combs kwenye karamu na mikutano katika kipindi cha miongo miwili iliyopita. Wanasheria wa Combs wao walikanusha madai hayo mawili mapya na kumshutumu wakili walalamikaji Anton Bosby kwa kutaka ushahidi zaidi, lakini bwana Bosby anasema anawakilisha zaidi ya waathiriwa 150 wa rapa huyo na amewakilisha takribani kesi 17.
Na nini kimekufanya uwepo hapa?
Mwanangu anaumwa ugonjwa wa moyo, kaanza kulia sana na kutoka na jasho, tukampeleka Tanga. Madaktari wa Tanga wakatupa rufaa, tukaja huku na Jakaya. Madaktari wamegundua kwamba mtoto ana tundu kwenye moyo na damu safi na chafu inaenda sehemu moja. Wamesema atakiwa afanye operation siku yoyote ile ile ikipatikana, lakini kutokana na hali uwezo hatuna.
Zinatakiwa shilingi ngapi kwa ajili ya operation?
Milioni 265. Naomba msaada mwanangu afanyiwe operation.
Tia nuru, gusa mioyo, leta matumaini kwa watoto. Unaweza kuchangia kupitia Tigo au Voda Lipa Namba au benki ya NMB kupitia akaunti namba zifuatazo: